Kweli leo nimechukua fomu kama mtiania kwa lengo la kugombea ubunge katika jimbo hili la Kinondoni. Kama ambavyo ni utaratibu wa chama chetu cha demokrasia, baada ya miaka 5 kupita kwa wale ambao walikuwa madarakani, hivi sasa tunaenda kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo utaratibu wa chama chetu ni wanachama kujitokeza kuchukua fomu za kuomba kuteuliwa kwenye nafasi hiyo ya ubunge wa jimbo la Kinondoni. Mimi nimechukua fomu hiyo leo kwa nia hiyo, ili chama katika michakato yake waone kama itakuwa mchakato tukavyokwenda, nikiteuliwa basi itakuwa ndio hivyo, lakini utaratibu wa chama chetu unafahamika. Na kwenye hili la kugombea, maana kuna maswali mengi, mbona ulikuwa kimya? Hapana, sikuwa kimya kwa sababu tayari kulikuwa kuna mbunge kwa madarakani. Sasa utaratibu wa chama chetu wakati ukifika wanatangaza hizo nafasi. Kwa hiyo na nafasi ambazo zinatangazwa maana yake ni kuchukua fomu. Kugombea ni pale ambapo chama kitatangaza utaratibu na kampeni zitaanzia hapo. Lakini kwa sasa niseme tu nimetia nia na ndio maana nimechukua fomu ya kugombea ubunge jimbo la Kinondoni.
Mimi kama mbunge niliyemaliza muda wangu wa miaka 5, naitwa Dorothy George Kilave, jimbo la Temeke. Leo mimi kama ambaye na mimi natamani kuendelea kuwa mbunge wa jimbo la Temeke, nimeweza kwenda kuchukua fomu. Ni demokrasia. Kwa hiyo yeyote anaweza akachukua fomu, kwa sababu tunajua michakato bado inaendelea na ninaamini michakato itaendelea, na kila Mtanzania na mwana CCM ndani ya chama chetu anaruhusiwa kuchukua fomu ili na yeye akapate haki zake za msingi. Tunasema ni haki za msingi za kuchaguliwa na kuchagua. Hivyo na mimi kama niliyemaliza ubunge wangu miaka 5, na mimi na haki ya msingi ya kuweza kuchaguliwa tena, na vile vile nimechukua fomu sasa kwamba ninakwenda kupambana tena katika kugombea miaka mingine 5 inayokuja ili niweze kumalizia kazi ambayo nilianza kwa miaka 5 na sasa natamani kwenda kuimalizia, kwa sababu Mheshimiwa wetu Rais Samia ameleta miradi mingi sana ndani ya jimbo la Temeke. Tumeweza kuifanya kwa ufasaha kabisa kama mlivyomsikia alikuwa anafunga bunge, lakini nami natamani kuendelea kumaliza kazi ambazo nilizianza ili tuweze kuona Tanzania, Temeke yetu, nchi yetu ikiendelea mbele.
Ahadi nini kwa Wanatemeke?
Ahadi ya wanatemeke ni ari ni ile ile, utu na kazi, mambo yanaendelea.